Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante. Eyo, I say, nadhani tunatambua wengi kwamba kiki zinalipa, lakini at the same time uchawa unalipa. Naam, hiyo ni caption moja ambayo kwa sasa anatembea nayo msanii Ebitoke ambaye ni comedian maarufu ambaye tunafahamu kwamba kwa sasa amemake headline kinoma. Hii ni baada ya kutoa tamko lake kuhusiana na ye pamoja na msanii Diamond Platnumz. Nikukumbushe tu, lakini pia nipende kukushukuru wewe ambaye usisubscribe. Tafadhali kama bado hujasubscribe, usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification. Utakuwa wa kwanza kupata updates kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Naam. Kama tunavyoweza kufahamu, hivi kati iliweza kutokea sakata kati ya msanii Ebitoke na Yusuf Mlela, ambapo mahusiano yao ama mahusiano ya wawili hawa yaliweza kuvunjika, lakini tunafahamu before mahusiano haya yaliweza kuzungumziwa kwamba ni kiki, lakini end of the day tumeona yamevunjika na vurugu zimetokea. Lakini kubwa kuliko ambao nimeamua nikusogezee ukiwa kama mda wangu wa nguvu, hii ni baada ya mahusiano ya Yusuf Mlela na Ebitoke kuvunjika, na Ebitoke ameamua kutamka rasmi kwamba yeye sasa hivi anatamani na anataka awe kimahusiano na msanii Diamond Platnumz, Chibu Chibudenga, Simba Dangote, baba lao. Lakini kama tunavyoweza kufahamu, Diamond Platnumz hajajibu jibu lolote wala hajatoa feedback yoyote, maana angejibu kwa caption ya Ebitoke kumjibu kuhusiana na neno hilo aliloliongea, lakini mpaka sasa tunamsubiria Simba na hajatoa jibu lolote. Wewe unahisi vipi kwamba Ebitoke kwa hili jambo analotaka kufanya au maamuzi haya aliyochukua yanaweza yakawa kweli au ni kiki? Naomba uruke tu katika upande mmoja tu wa comment section baada ya kuwa umelike video hii, niambie kwamba au tuweze kubadilishana mawazo kwamba Diamond Platnumz atachukuliaje maamuzi haya na Ebitoke wewe unachukuliaje uamuzi wake yeye kama yeye? Maana upendo haujifichi, lakini pia kiki nayo haijifichi. Maana tunajua bongo ndo sehemu ambayo ina support na sijui. Naam, nimekufanya uwe update kwa update hii ya msanii Ebitoke kutangaza kumkubali Diamond na kutamani kuwa naye kimahusiano, lakini Diamond kuonyesha kama amemkaushia hivi. Nikukumbushe tu na nikushukuru ambaye usubscribe, tafadhali usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika video hii. Bonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata updates kali, trending kali zinazoendelea kutrend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nikushukuru tu ewe mtazamaji wa Jidy Online TV. Asante, I'm out.